Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Muslim ambaye amesema kuanzia sasa madereva wote wanapaswa kutembea na vyeti vya mafunzo ya udereva pamoja na leseni zao ili kuthibitisha ubora wao. Kamanda Muslim amesema hayo jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari na kueleza kuwa katika operesheni ya ukaguzi wa leseni wamebaini baadhi ya madereva hawana sifa za kuwa madereva, hivyo kuwa sehemu ya chanzo cha ajali za barabarani. Taarifa zaidi na Upendo Michael.
Kwa mujibu wa Kamanda Muslim, baadhi ya madereva tayari wamenyang'anywa leseni zao kutokana na kutokuwa na vyeti vinavyoainisha vyuo walivyosoma hadi kupata leseni hizo.
Kwa madereva wote ambao wamebainika kuwa na leseni bila vyeti vya shule au vyuo walikosoma, leseni zao tumezizuia hadi hapo watakapoleta vyeti kuthibitisha vyuo na shule walikosoma. Na madereva ambao watashindwa kuthibitisha leseni zao watakuwa wamekosa sifa za kuwa madereva na leseni hizo tutazifuta. Hili nasisitiza kwamba kwa leseni tulizozizuia kwa madereva kushindwa kuwasilisha vyeti vya vyuo au shule walikosoma kabla ya kupata hizi leseni, nisisitize tu kwamba hizo leseni tutazifuta kwa maana kwamba hazikupatikana katika utaratibu unaokubalika.
Kufuatia hali hiyo, Azam News imezungumza na baadhi ya madereva ambao wamebainisha namna ambavyo wamepokea kauli ya Kamanda Muslim.
Uwezo ukasema eti kwamba eti ukizuia hizo leseni tulizopewa sisi kwa vile hatuna TV hatuna vyeti, ndio eti useme kwamba eti umepunguza ajali. Hilo swali linakuwa haliwezekani mamangu. Hilo mimi nalikataa. Ajali inaepukwa kwa dereva kumpa maslahi yaliyokuwa mazuri, hana mawazo, anajua sasa hivi anashuka kwenye mteremko, familia nyumbani inakula vizuri.
Dereva atakayetoka VETA chuoni leo tumpe gari imepakia mzigo hii, hawezi kwenda safari.
Kwa mujibu wa Kamanda Muslim, tathmini ya hali ya usalama barabarani kwa ujumla ni nzuri kufuatia kupungua kwa ajali kwa asilimia 18 kwa mwezi Julai mwaka huu, ambapo ajali zilizotokea na kuripotiwa ni 60 ukilinganisha na ajali 78 zilizotokea Juni mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.